Marekebisho ya sera ya hivi karibuni ya uchumi mkuu yameleta fursa nzuri kwa sekta ya ngozi na bidhaa za ngozi, Kituo cha Utafiti na Maendeleo cha Bidhaa za Ngozi na Maendeleo kilisema. Kaimu meneja wa kituo Mohamed Hussein alisema kuwa marekebisho ya sera ya uchumi jumla pamoja na dalili za motisha kwa sehemu ya soko la kimataifa miongoni mwa mambo mengine yanaleta hali nzuri kwa sekta ya ngozi na bidhaa za ngozi. Mohamed pia alieleza kuamini kuwa marekebisho ya sera ya uchumi jumla yatakuwa na matokeo chanya katika juhudi zinazoendelea za kukabiliana na uhaba wa fedha za kigeni na hivyo kuwezesha nchi kupata manufaa stahiki kutokana na rasilimali yake ya mifugo. Jitihada zinaendelea kwa kushirikiana na vyombo husika kupitia mifumo ya kazi iliyoboreshwa ili kukabiliana na changamoto zinazokabili viwanda vya utengenezaji bidhaa, alisema na kueleza kuamini kuwa changamoto hizo zitatatuliwa hatua kwa hatua. Kwa hivyo kituo kimepanga kupata dola za Kimarekani milioni 68 katika mwaka ujao wa Ethiopia ambao ni mwaka 2017 ambao utaanza Septemba tarehe 11 mwaka 2024. Ni dola milioni 27.7 pekee kati ya dola milioni 45.8 zilizopangwa zilipatikana katika mwaka huu wa Ethiopia, alisema akiongeza. Sekta hiyo iliweza kupata asilimia 60 ya lengo lililowekwa katika kipindi kilichoripotiwa. Juhudi zinaendelea ili kuboresha utendakazi katika mwaka mpya ujao wa Ethiopia, aliongeza. Takriban dola za Kimarekani milioni 3.9 zilipatikana kutoka kwa glovu za ngozi huku karibu dola milioni 2.5 zikipatikana kutokana na mifuko ya ngozi na pia dola milioni 2 kutoka kwa bidhaa mbalimbali za ngozi ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya matibabu na madhumuni mengine na kusafirishwa kwa soko la nje katika mwaka wa 2016 wa Ethiopia.